Ndugu yangu K, upo vizuri lakini.
Nalea mwanangu ambaye hana baba.
Mpaka leo bado unalea.
Bado lakini Jumapili nitakuwepo.
Natamani nijue, natamani nikuulize, sio najiuliza ile biliani umelishughulikia vipi?
Na uzuri ni kwamba nimekula peke yangu sababu natumia mkono wa kushoto. Faida ya kuumia mkono imeonekana. Kwa hiyo nimekula kwenye sahani mwenyewe.
Wakasema ila mgonjwa ilote hii.
Ili la mgonjwa Feteta akaniekea pale akanijazia na manyama manyama, mayai mayai. Biliani la kwanza kula, biliani limepikwa na maembe, ndani lina maembe hatari.
Ndizi ndizi vile. Ukalipeleka?
Biliani la maembe, maembe Tanga tena yale.
Ndio vile vile vile.
Hivyo hivyo vile vya
Vinapatikana maeneo handeni handeni hivi, ukiwa unashuka Korogwe Korogwe hivi.
huko ndo kwenu itakuwa.
Ndio huko huko.
Ndo kwenu eh? Ndo maana.
Mimi unapanda milima mpaka Lushoto.
We Kogwe.
Sasa ukiacha Korogwe unapanda mpaka Lushoto.
We Lushoto. Nilijua tu lazima uwe Lushoto. Watu wa Lushoto ni weusi.
Du. Sasa kule zinapatikana vitu vyeupe vyeupe.
Kule. Kwa Wambugu.
Wale ambao wana vinywele nywele.
Wale kama Waarabu fulani vya Waarabu wa kuchovya wale.
Basi wewe mwenyewe wa huko huko.
Ila wewe Mbugu wa wapi? Nywele zimekakamaa hivyo.
Mimi Msambaba.
Kama unatoka Mtwara.
Tuache hayo. Tumemalizana na masuala ya biriani. Kwanza kwa upande Biriani Day limeisha.
Biriani day. Yes.
Ilikuwa lengo ni kuwahamasisha wana Simba kuja kujaza huu uwanja zaidi
Lengo ni wanasimba kula biriani.
kula biriani.
Yani swala la wanasimba kujaza uwanja. Sasa unauliza makofi polisi kaka, utapigwa tu. Unauliza embe kibada anaanguka bila upepo. Yani swala la wanasimba kujaza uwanja ni jukumu letu na tunaliweza, tunalimudu. Kama tunaweza kujaza uwanja wenyewe, tunashindwaje kujaza uwanja kwenye 2 and 1? Na hii mechi ni ya kwetu. Ndio maana unaona sisi ndo waongeaji. Yaani sisi ndo tunaweza tukawaambia watu milango ya mageti inafunguliwa saa ngapi. Sio umenielewa eh? Kwa hiyo sisi kujaza uwanja ni kawaida ya mnyama. Labda useme jambo jingine, lakini kujaza uwanja ni jambo la kawaida. Sasa sold out kwetu ni vitu vya kawaida sana, vitu vidogo. Una jingine kaka?
Watu wanasemaga kwamba hata huyo ambaye mnacheza naye ni kawaida yake kujaza uwanja, na ndio maana mnabidi mtumie nguvu kidogo kuhakikisha nyinyi mnakuwa wengi.
Kwa nini tutumie nguvu? Yeye ni mwalikwa. Kwa hiyo tumemwalika kwenye shughuli yetu, kwenye jambo letu, atakuja. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tunataka tuingie robo tatu ya uwanja mzima. Yaani ile Benjamin Mkapa siku ya Jumapili imejaa. Yaani wao tunawaachia kasehemu kama kwa watu 10,000 hivi. Sijui umenielewa?
Katheluthi.
Theluthi ni kubwa.
Theluthi ni kubwa kumbe, mthamini.
Theluthi kwenye nanio ni robo tatu.
Kale ka triangle kale.
Kale kapembe tatu ndo tunakowaachia kwa nia njema tu. Huenda wengine wakapagawa na kipigo wakashindwa kurudi nyumbani. Wengine kwa nia ya kuwaelekeza wengine njia za kurudi nyumbani, wengine pia kuwabembeleza. Kwa hiyo tumewaachia hicho kijiengo kidogo kwa maana njema tu. Tunataka tukimfunga mtu arudi nyumbani, yani pigwa tuondoke.
Au mnataka nanyi mpate watu wa kuwazomea zomea mkiwa mnaongoza zile bao mbili tatu.
Hatuwezi tukawazomea. Sasa tutawapandisha pressure. Yani wale hawajazomewa, yani tukiwazomea kama tumewazomea, hatujawazomea kama tumewazomea tu.
Yaani mmewazomea kama mjawazomea. Mandonga mtu kazi hiyo.
Hatuna shughuli mdogo.
Sawa. Kuna kauli kwa inasemwa semwa hii siku za karibuni kwamba katika mchezo huu kuna mtu anaingia kama underdog kwenye mchezo huu. Kuna wengine wakawa wanasema nyinyi pia mnaingia kama underdog. Na kuna wengine wanasema wao ndo wanaingia kama. Kwa upande wako unaona nani anaingia kama underdog katika mchezo huu?
Mechi mbili za mwisho tumemnyoa. Kwa hiyo yeye anaingia kama underdog. Sawa sawa. Sisi tunaingia tukiwa na favorite ya kumpiga mechi mbili mfululizo. Tumempiga ya Kibu D Kibu Mkandaji, lakini pia tumempiga mechi ya Ali Salim Katoro pale Tanga. Sasa watachagua tuishie wapi, yani tuanzie wapi? Alipoishia Kibu D Kibu Dennis ama alipoishia Ali Salim Katoro pale Tanga, ambayo ndio mechi iliyowarudisha saa 8 tena saa 8 za usiku. Usiku wa manane.
Siku wa manane.
Usiku wa manane walirudi Tanga usiku. Sisi wengine tulirudi asubuhi tukiwa tunajimoya mwaya.
Mpaka saa 12 jioni.
Mpaka saa 12. Yani ile Tanga ilikuwa ya kwetu, tulisimama mpaka Wame pale tukaangalia namna ambavyo daraja jipya lili.
Ile jengo ile.
Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kuingia tukiwa tuna favorite. Wao wanaingia wakiwa ni underdog. Wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo. Wakija wale na sisi tuna faida kubwa kaka. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa ndio timu pekee ambayo hatujapoteza mchezo wowote, tukiwa nyumbani na tunakwenda kumuadhibu siku ya Jumapili.
Wowote.
Na tumesema Simba ni mahakama ya wanyonge. Aliae na aje, alalamikae na aje, sisi tupo.
Umenielewa?
Nyinyi mpo.
Sisi tupo mahakimu wa kutoa hukumu kwa wale ambao haiwezekani watu wanaonewa, alafu sisi tupo, wakubwa wa nchi tupo. Sisi ndio wenye nchi.
Hapo unataka umaanishe nini kwenye kuonewa onewa hapo?
Hii sisi tumeletewa kesi na walamba ukwaju wameonewa kwenye dimba la Mkapa. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumapili tunakwenda kutoa hukumu, kumsomea mtu kesi saa 11 za jioni, kumsomea mtu kesi saa 11 za jioni na kumtetea mtu ambaye ametuletea mashtaka ambaye ni Azam FC.
Kesi.
Ndio maana tunasema Simba ni mahakama ya wanyonge.
Na mnaenda kuleta haki
Atakaye na aje, tunataka haki itendeke.
itendeke.
Na aliaye aje tutamsikiliza. Kwa hiyo toka juma tulivyomaliza mechi ya EF ambayo tulipewa mashtaka na ndugu zetu ambao tunakwenda kucheza nao kesho kutwa.
Oh, kumbe wale nao waliwatia mashtaka
Walituta bwana, tumeenda kule Mbalali tumeonewa, tumegaragazwa sana kule mashamba mpunga, sijui nini na nini, wametuonyesha wametunyanyasa sana, ngapi ngapi, wametupiga sijui 2-1, akaja EF tukampiga 2-1. Mlamba ukwaju naye ameleta malalamiko yake, ameonewa kwa 2 ya 3-2. Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo tutamtolea hukumu. Kama itazidi it's okay. Ila kama itaenda kwenye kile kipimo cha Azam ambacho ametaka, aso ndo hewala, yani wao ndo walivyoleta mashtaka.
Cha Azam ndo hewa pale.
Yani sisi utakavyokuja ndo tutakavyo kupokea.
Na watu walikuwa wanasemaje kwamba yule aliyepeleka kilio kwa wanalambalamba ndiye ambaye anaitaka zaidi hii mechi, kwa maana Stephane Aziz Ki.
Au sio? Basi sawa.
Yaani baada ya kugawa zile hat-trick anataka aje aendeleze ubabe wake kwamba zile hakubahatisha.
Basi sawa. Basi tunamuomba Bwana Funguo ajiandae vizuri, kwa sababu sisi tunaye mgeni rasmi na kaimu mgeni rasmi Kibu Dennis Prosper pamoja na General Moses Phiri. Alafu kuna wasindikizaji wa mgeni hapa, kuna John Bareke, kuna Fabrice Luamba Ngoma, alafu kuna Sadio Kanuti Putin, alafu huo ni ukuta wa Guantanamo. Hapo katikati hapo unamkuta Fabrice Luamba Ngoma, ukuta wa Guantanamo, unamkuta Sadio Kanuti Putin, alafu unamkuta Mzamiru Saidi Selemba, kiungo punda hatari. Hapo hujakutana na ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa bwana Chefondo na Inonga
Hapa Mohamed Hussein Tshabalala, alafu huku Shomari Kapombe Baba Esther, ambao toka tumalize mechi ya EF wamekaa kikao kizito kujadili namna, pamoja na Ali Salim Katoro wamekaa kikao kizito kujadili namna ambavyo watafanya ili kuzuia, kwa sababu tumekuwa na tunaruhusu sana magoli kila mechi.
Shomari Baba Esther.
Kwa hiyo wamekaa na nafikiri kesho jioni wanamaliza kikao chao.
Bado hakijaisha.
Kikao kikisindikizwa na juisi na karanga. Sio Diamond karanga lakini. Kwa hiyo kikao kizito cha kujadili na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna watu wanasema tunamtaka pale golini pale. Anasema kama kweli wanajiamini watuwekee Ayubu Lakred pale kama kweli wanajiamini. Unaona eh?
Ayubu ni kisambaa kaka. Anaitwa Ayub.
Ayuba.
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 Ita vizuri Ayuba.
Ayuba.
Ukisema Ayubu unaita Kiswahili, yani kile Kiswahili cha Sambani. Ayuba.
Ayuba.
Ayuba. Yaani lazima kidogo mwili wako huo, mdomo wako huo unazoea kula kula vitu vilaini laini. Sio vitu vigumu kama mihogo, biriani biriani hivi, Ayuba.
Lazima kidogo utulie, si ndio eh? Unamuona Ayuba kwa mfano akaanzishwa na mwalimu
Yaani sisi siku hiyo hata tukimwanzisha yoyote tunamtaka. Tukaa golini. Hata mimi mwenyewe na mkono wangu mmoja unaweza kukaa golini.
na lisiingie goli lolote pale.
Wasipate hata goli.
Lakini pale mbele kuna Hafidhi Konikoni pale.
Mchezaji mzito kaka, afungwa spilling za miguu. Mchezaji gani? Yule ndo mchezaji anayetukachania mikeka yetu.
Watu wasema ndo mrithi wa Mayele yule.
Mayele aombwe radhi. Aombwe radhi. Pale bado sana. Bora hata Max Nzengeli.
Ni mzee wa kuchomekea yule.
Yeah, ni mchezaji ambaye binafsi namkubali. Namkubali nidhamu yake kuanzia uwanjani. Sio mtu wa kucheza rafu za ovyo ovyo. Yaani mchezaji fulani hivi ambaye mpole, mstaarabu, anaupiga mwingi kidogo, lakini ukitaka kufananisha uwiano kati ya wachezaji wao na wetu ni sawasawa unafananisha kichuguu na mlima, ardhi na mbingu. Kwa hiyo huwezi kufananisha kichuguu na mlima. Yani sawasawa unafananisha pilau na kande. Pilau pilau kaka. Ikipikwa kwanza mtaa mzima unajua.
Sio unachemsha
Sasa makande rafiki yangu chakula bubu kile.
Ali katika mechi zenu hizi alikuwa akija kocha wao Miguel Angel Gamondi, akuja anaangalia mbinu za kocha Roberto Oliveira. Hii haitowaathiri, hauoni ikija kuathiri chochote katika mechi hiyo? Miguel Gamondi.
Meamua kunikomoa siku hizi waandishi. Umesema kocha wao anakuja?
Anakuja kuangalia mechi zenu.
Na tumemruhusu aje na mazoezini, ruksa kabisa.
Okay.
Yaani ruksa aje na mazoezini.
Mazoezi.
Sasa nashangaa hajatokea Bunju juzi, hajatokea. Na kwa mujibu wa msemaji wa mashabiki wote kwa sasa hivi, Ahmed Ali, kijana mdogo tajiri, namsifiaga yule kaka na anipagi hata hela.
Wote kwa maana Simba na Yanga.
Namsifiaga, sijui wewe kina Mwijaku anapataje hela. Mimi najaribu sana kwa umepoa, kijana umepoa. Kwa mujibu wa Ahmed amesema kama hana mafuta hata ikiwa mafuta. Sasa sijui imekuwaje, sijui amekosa kibali huko kwao. Akitaka kuja na kambini pia aje angalie namna ambavyo vikao vinafanyika, namna ambavyo wachezaji wetu huwa wanacheza game, PS game zile, namna ambavyo wachezaji wetu wanakula vyakula. Yaani yeye akitaka kuja popote aje, ila sisahau na Jumapili anatakiwa aje.
Aje. Atokee.
Akiwepo pale Robertinho mzee wa Samba Loketo. Kocha pekee ambaye toka tu Tanzania hii ukitoa mechi ya kombe la shirikisho la Azam, toka tu kwenye nchi hajawahi kufungwa mechi hata moja. Ana mechi 30.
Mechi ya 30.
Sawa eh? Alafu sisi hatubabaiki na hizo unbeaten, unbeaten, ingekuwa wengine hapa wameshaanza unbeaten, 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 unbeaten.
Ushaanza kuhesabu.
Sisi hatubabaiki na vitu vidogo. Vitu vidogo tushafanyaga huko. Kwa hiyo ni vitu vidogo.
Watu
Ila tunawakumbusha tu Robertinho atoka tu Tanzania mechi ya 30 hajafungwa.
hajafungwa. Watu wanasema kama kweli yeye ni kocha mzuri, avunje zile 49 walizoweka wao.
Asi ndio tunapoelekea. Si ndio kwanza mechi ligi ina mechi ngapi? Si tunaenda kucheza kesho mchezo wa 7. Kwao mchezo wa 8. Si ndio? Mchezo wa sisi wa 7 tumelingana nao pointi na kesho kutwa tunawaacha mbali.
Mnawaacha mbali.
Vibaya mno.
Katika hizi mechi ambazo zimechezwa, ukiachana ile ya Kibu D, ukiachana na ile ya Mkwakwani Tanga. Ya Mkwakwani iliisha 0-0. Unaiona hii ikija sababu huu ni msimu mpya. Msimu mpya tumetoa bila bila. Unaona kwenye msimu huu mkiachana na ile bila bila Mkwakwani mnaenda kupata mabao zaidi au unaiona sare sare hii inakuja?
Sisi kama wana Lunyas, wana Simba Biriani, wana Simba Kokoto, wana Simba Gimbi, wana Simba, yani mpira wowote wanaotaka wao. Tunahitaji kupata alama 3 siku hiyo. Kwa hiyo ni kweli mpira una matokeo matatu, kufungwa, kudraw na kutoa sare, lakini sisi tunataka tutembelee kwenye kuushindi. Kila mtu anavokuja kwenye mechi anakuja kwa nia ya kupata ushindi. Sijui wao wana malengo gani, lakini sisi nia yetu ni kupata ushindi. Kwa hiyo tutapambana kadri ya uwezo wetu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo na niwaalike tu kwamba wa mashabiki waendelee kununua ticket, lakini pia jambo jema ni kwamba siku hiyo hakutakuwa na joto.
Hiyo siku hakuna joto.
Yes, mvua itaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 11
Au nyingine inaanza usiku.
wa manane. Yaani tutachagua sisi mvua ianze saa ngapi. Nyingine itaanza usiku wa manane, nyingine tutamka nayo mpaka saa 11.
Asubuhi. Hiyo mpaka kuna natamani nikuone siku hiyo utaingiaje, kipiga bao la Kibu Dennis pale labda huo ushangiliaji.
Natamani kwanza ni siku hiyo nipige suti.
Suti tena.
Pige suti fulani. Sisi tuna mgeni rasmi? Na mgeni rasmi, na tuna mwezi na ndio mkandaji pekee ambaye amemkanda mtu kweli kweli.
Na mna mwenzi.
Kwa hiyo
Natamani usiku ifike.
tunatamani hiyo siku. So ni kesho kutwa tu, sio mbali. Kwa hiyo tunatamani hiyo siku nipige suti yangu safi. Lakini mkono umenilostisha kidogo.
Ila sio mbaya kwa sababu si mdomo bado upo kama ulivyosema.
Mdomo unafanya kazi? Mdomo na ndio jambo la muhimu. Yaani jambo la msingi na kubwa zaidi. Nilivyopiga ile ajali tu pop. Nilivyoamka nikasema alhamdulillah. Alafu nikasema unyama ni mwingi.
Kumbe anatoka. Ukasema
Nikarudia mara tatu, unyama ni mwingi, unyama ni mwingi. Alafu nikataja Keep D, Keep D. Nikaona mbona kumbe mzima.
Maneno kumbe anatoka. Hujaumia popote. Hii gari inaruhusiwa kuna nini kuegamia na mimi?
Sijaumia kwa. Egemea ili mwakani nitanunua la kwangu.
Kumbe sio kwako.
Sina gari kaka.
Mimi nikajua tayari maana
Na hela ila nitanunua.
Na hilo utanunua. Mimi na wewe si tajiri bana.
Nitanunua. Umeanza kunichonganisha na watu wa YouTube. Hela natoa wapi mimi kaka, eh?
Alfedha.
Watu watashindwa kunitumia hela za matunda, watajua huyu ni tajiri.
Mgonjwa anajiweza.
Mgonjwa anayejiweza. Hebu acha bwana, mimi sina hela.
Basi bana, tukutane Jumapili Kay Mziwanda.
Tutafutane kaka.
Tutafutane.
Kwa matokeo yoyote tutafutane.
Inshallah. Wile Tafutani kwa matokeo yoyote. Kwa nazungumza na Kay Mziwanda, shabiki lakini pia mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo. Yeye anaamini kwamba hana hofu yoyote na mchezo huo na wanakwenda kupata matokeo. Naitwa Jadu, nipo na Wilvin Trends na hii ni Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.